Bali unasema ulama, fabil mudaharat yazdadu sharru sharra, kwa sababu ya maandamano kiuzoefu ni ulama hao, shari huongezeka kuwa ni shari zaidi. Kama kuna shari katika miji, mkileta mambo ya maandamano, ulama wanasema ile shari iliyopo huzidi maradufu. Min safki dima, maandamano husababisha umwagaji wa damu, watu wakauawa, watu wakapigwa, wakaumizwa au wakaumizana, umwagaji wa damu unatokea. Wanahbil amwal, na uporaji wa mali, mali zikaporwa, maduka yakavunjwa, watu wakanyang'anywa, hutokea hilo. Wantihaki al-a'rab, heshima za watu zikavunjwa kwa sababu ya maandamano. Wa hadmil bilad, miji ikavunjwa, madaraja yakavunjwa, majengo yakashambuliwa, barabara zikakatwa, miji ikavunjwa. Bal wa tarwi'il aminin, na kuwatia hofu watu wenye amani, wagonjwa, wanawake, watoto, wazee. Haya ni katika mafasid yanayopatikana. Bali zinakatika ibada, tanqati'u al-ibadat wa tuhajjaru al-masajid, ibada zinakatika, misikiti inahamwa, tatawakafu durus, masomo yanasimama, masomo ya kiilmu. Wanataja mafasid hayo husababishwa na maandamano, na wanasema pimeni nchi ambazo zilithubutu kufanya mambo haya. Sasa ndugu zangu, hawa ndio maulama wetu ambao sisi tunawasikiliza katika misingi yote ya dini yetu. Maulama hawa ndio ambao wanatufundisha aqida, itikadi sahihi na tauhid, tunawasikiliza. Hawa ndio wanatufundisha al-ibadat, mambo ya kiibada, al-fiqh al-islam, fiqhi ya Kiislamu wanatufundisha hawa, tunawasikiliza. Wanatufundisha darasa za akhlaq, tabia na maadili ya Kiislamu, wao ndio wanatufundisha. Wanatufundisha namna ya kuzika, namna ya harusi, namna ya kufunga ndoa, mgawanyo wa mirathi, mambo ya kimiamala yote wanatufundisha maulama hawa, na tunasikiliza fatawa zao. Basi kama sisi ni wakweli na tunawakubali maulama hawa na si watu waongo waongo wa kimaslahi, tuwasikilize wanapozungumza mambo ya siasa na maandamano. Mbona hapo mnagoma? Mbona mnamtaka Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwenye itikadi? Maana pana wanaharakati fulani wa Kiislamu wa kihizbi hizbi hivi, watu wa kisiasa wanawakimbilia mashehe hawa kwenye itikadi, kwenye ibada, lakini mbona hamwasikilizi kwenye maandamano na mambo ya siasa? Tuwasikilize kwenye yote, ikiwa sisi ni wa kweli. Sisi Ahlus Sunna tunawasikiliza kwenye yote.